Mjadala huu ni muhimu sana kwa sababu utasaidia kuibua changamoto, lakini na kutoa mapendekezo ya mambo ambayo yanatakiwa kufanyiwa utafiti wa kina kwa pande zote. Ni mazingira ambayo yanakusanya watu wengi na wadau wengi. Kwa hiyo naamini huu utafiti utaenda kufanyia kazi katika kila wadau wanatakiwa wafanye nini kuwezesha hii ecosystem iweze kukaa vizuri, kuwezesha sasa uanzishaji na ushamirishaji wa hizi startups. Serikali kama mnavyofahamu inaendelea kuchukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya kufanya biashara na ya uwekezaji. Startup hizi ni muhimu zikalelewa na zikue ili ziweze kufaidisha sio tu walioanzisha, lakini hizi pia zitasaidia katika kuleta ajira ambazo zinahitajika sana. Kama mnavyofahamu, hichi ni kilio kikubwa, na kwenye presentation mojawapo hapo imesemwa kwamba tuna unemployment rate sijui ni asilimia ngapi, umesema 26 sijui, ambayo ni kubwa ukilinganisha na wastani wa kidunia ambao umetolewa na tafiti za World Bank. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli taasisi binafsi kusaidia kuongeza ajira, kwa sababu serikali haiwezi kuwa inaajiri kila mtu. Niombe ZRCP iendelee kushirikiana na serikali na tunathamini sana mchango wake. Nilijaribu ku Google hivyo Tanzania tunafea vipi kwenye masuala ya startup. Ukiangalia hata katika top 10 hatupo. Yaani kwa mujibu wa kuna hii inaitwa Startup Blink, wanafanya tathmini kwa kutumia hiyo wanasema Global Startup Ecosystem Index kwa mwaka 2023, nchi 10 zilikuwa zinaongoza kwa Afrika. Maana sijaenda hata kidunia. Tukienda kidunia yani tunaweza tukapotea tusionekane, hatupo kabisa. Kwa Afrika kwenye 10 bora pia hatupo. Na ili kuweza kufahamu labda wenzetu wanaofanya vizuri ni wakina nani kwa Afrika, ndani ya Afrika nchi iliyo bora kwa mazingira mazuri ya startup ya kwanza ni Afrika Kusini, inafuatiwa na Mauritius, inafuatiwa na Kenya, inafuatiwa na Nigeria, ya tano ni Egypt, ya sita ni Ghana, ya saba ni Cape Verde, ya nane Senegal, ya tisa Namibia na ya 10 ni Tunisia. Nchi za zilizoendelea sana, kwa mfano kama hizo Netherlands na nyingine, wao wana mambo mengine ambao ni makubwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tujifunze kwao, lakini tujifunze na kwa wenzetu ambao mazingira yao yanafanana fanana na sisi, halafu tuweze ku customize nini tunafanya, tunachukua kipi, tunachukua kipi, tunachukua kipi, tunakiweka kwenye mazingira yetu ili mradi yaweze kuwa mazuri.